Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Mimi nilikuita.
Hata kama hukuniita, unasema ati ulimwambia ukaniambia.
Ukaniambia unakuja.
Si lazima ati nikupigie.
Basi sawa.
Haki ya Mungu ulikuwa unasema tuishi na wewe ungenitreat venye una treat hivi bibi yako.
Hakuna kitu naongea.
Acha umang'aa.
Naongea nini sasa? Naongea nini? Naongea nini? Mnataka niongee nini? Mnataka niseme nini? Yeye alisema anataka mwenyewe alikuwa anataka kujua kila kitu. Si ndio yeye amejua?
We, mama sasa umewaka mtoto au umewaka moto? Becky amesema anakuja. Becky, hata mimi Becky, wewe ongea na Becky wana atakwambia aje. Sababu Becky si eti ni mtu. Huyu mzee ndiye angekwambia ukweli mama. Unakuwaka moto na Becky anakuja.
Ndio nagoja sasa.
Vitu venye mtaongeleshana na Becky sababu Becky pia Becky ni mwanamke kama wewe na pia wako na mambo yake maybe na huyu mzee. So unaona? So Becky tu akikuja wewe umsikize tu, si kwa ubaya. Msikize tu uone venye itakuwa.
Ndio nangoja sasa.
Nikae huko.
Eh, kaa tu.
Ati mimi nikae tu huku nisikaribie nani? Becky karibu.
Hey. Baba Sheila.
Kwaje? Sasa.
Aya. Kuna mambo Mambo imewaka huku moto.
Kuna nini? Kwa nini? Mambo gani?
Mimi sitaki kukuambia.
Tena ni vurugu tena.
Si vurugu, ni kuongea tu. Becky sitaki hata kujipata kwa meza. Ni kuongea tu na director tuko on. Yeah, tuko on. Mimi sitaki kuongea sana.
Kwani hujanisalimia mama?
Hebu atakwambia yeye ni nani kwako. Mwambie tu. Susonga hapa uongee na hawa.
Nasonga naongea nini?
Susonga hapa uongee na hawa.
Naongea nini? Yeye alisema anataka kumuona. Sasa anataka aje?
Aya. Kunaenda aje?
Hata mimi nianza ama nizi?
Baba Sheila.
Mama mwambie.
Kunaenda aje Kito?
Mambo iko hapa.
Kito ndio ako na hizo story zote.
Mimi hata nikwambie Becky, jana usiku, hata jana nimekupea nani? Nimekupea Sheila. Unakumbuka wakati tulikuwa pale kwa hotel?
Vile tulienda home, tulienda.
Tukatoka kwa hiyo hoteli hiyo masaa hiyo usiku. Before hiyo masaa ifike saa 9 nilikuwa nimepigiwa simu na huyu. Lakini hatukuongea sana. Nikamwambia kuna mambo, akaniambia kuna mambo inafaa tuongee bla bla, hapo ni kitu nikamwambia niko busy, wacha tutaongeleshana baadaye. Hii story venye ilikuwa. Sasa imefika saa 2 ya usiku tukiwa tu pale. Kumbuka nikiwaacha kwa nini mimi nikarudi nyuma. Huyu madam alinipigia simu. Bado nikamwambia wacha nikiingia kwa nyumba tutaongea. Imefika saa 2 ya saa 4 ya usiku, saa 3 akanicall. Mbona hutaki kuniongelesha? Nikamwambia okay basi, nilikuwa busy, wacha nikusikize tuongee. Mama amejitetea akaniambia anatoka Kakamega na alikuwa anataka kuja hadi Nairobi. Na akaniambia hata mimi na prepare kutoka. Sababu nakupigia simu ni kama hutaki tuongee, nilikuwa nakuja hadi Nairobi nitafute ofisi yako. So mimi nikamuuliza mbona kuja kutafuta ofisi yangu? Kwani nimekosa nini? Akaniambia si eti umekosa, lakini kuna mambo naona hayaendi vizuri. Kaniambia mimi nataka uniambie ukweli, Dickson unamjua aje? Nikamwambia Dickson bla bla. Ati mimi nimemuona kwa video bla, oh sijui anapigania wanawake huko nini, na mimi ndo bibi yake.
Ha?
Sasa huyu ni bibi ya Dickson
Na nilishuku.
Na anataka kukuona. Sasa muulize maswali nisha introduce. Huyu ndo Becky, huyu ndo umekuwa ukiona na huyu ndo umekuwa ukiuliza Becky. Ndio huyu maybe kwa TV unamuona akiwa mkubwa. Ni kadoko venye kako hivi.
Mimi hata nimeshida, hata sijui niseme nini.
Kito, unajua unafaa ukaa hapo umalize hii maneno.
Mimi sinasimama tu hapa. Mambo ni ya familia, mimi nasimama tu.
Mambo.
Wewe ndio mwenye kuanzisha, unafaa umalize.
Poa. Dickson ni nani kwako?
Dickson. Dickson si mtu wowote kwangu.
Ni nani kwako?
Si mtu wowote.
Kwa nini? Na mimi nasikia shida akisema sijui Becky Becky ni nani kwako by the way?
Dickson namlelea mtoto wake.
Mtoto gani huyo unamlelea?
Sheila.
Aje kiaje?
Aya, huyu nikwambie ukweli. Na please hebu tulia mama.
Nataka muniambie ukweli.
Hebu tulia.
Mkiona nimekuja huku nataka muniambie ukweli.
Na makelele tafadhali.
Hai, ati makelele.
Usikuje na makelele.
Nataka uniambie Dickson ni nani kwako?
Dickson si mtu kwangu. Si mtu wote kwangu. Dickson aliniachia mtoto wake nimlelee, alikuwa na bibi.
Ati alikuwa na bibi?
Yes.
Wa?
Alishaikwambia ashaioa tena?
Haya, ulikuwaga na bibi?
Ushaiambia mama nani huyu bibi yako?
Haujai niambia.
Kwani ni maajabu?
Si maajabu.
Kwani ni maajabu?
Kama hujaiambia mtu, si maajabu.
Kwani yeye si mtu?
Ha, kwa hivyo ni huyu.
Yeye si mtu mwenye amejua. Kwani ulikuwa unataka niende kwa redio?
Alikuwaga na bibi, hebu nielezee.
Haya, huyu Mimi namjua Baba
Niende kwa redio nitangaza hapa.
Juu ukiona mtu anakaa hivi, anakula tumbo iko mbele ya kubuki nyumbani, hebu niambie hiyo maneno.
Sheila. Huyu Baba Sheila, mimi namjua Baba Sheila. Years back alikuwa na bibi.
Anaitwa Baba Sheila?
Zelifa. Eh, mimi namjua Baba Sheila.
Yako ni nini?
Alikuwa na bibi anaitwa Zelifa.
Oi.
Hajai kuambia ashaioa tena.
Hey. Mimi hajai niambia kitu na sijai sikia hata fununu na watu.
Yako ni nini?
Concentrate hapa.
Eh, angalia na huku. Wacha kujifanya ati nini nini uko saidi.
Na nilikushuku uko na bibi Dickson. Na ulikuwa unanidanganya hapa. Ati venye unataka tukae na yeye. Anyway, hiyo si important. Sasa nakwambia hivi. Huyu alikuwa na bibi. Mimi nilikuwa namfanyia kazi kwa nyumba. Ikafanyika mambo ikaenda hivi, bibi yake akaaga dunia. Mimi huyu akaniachia huo msichana wake huo mdogo. Mimi ndio nimeishi na hiyo miaka yote. Nikimlelea huo msichana uliona anaitwa Sheila.
Kwani ako na miaka ngapi huyo msichana?
Huyo msichana ako na 19 years. So it was years back, you can imagine before meet na yeye. Sijui kama mlikuwa mmemeet ama ni after ama what, sijui.
Ilikuwa mbele juu wa first born yangu ako na miaka 8.
He, sasa mimi huyu sasa ndio nakwambia, nimekwambia ukweli. Na hakuna kitu yoyote kati ya mimi na Dickson. Dickson saa zingine ni vizuri kuongea ukweli.
Na ndio hiyo.
Sasa niambia ungekuwa na bibi mbaya angekuja hapa anifuruge hapa.
Swali nauliza. Alikuwa amekomboa nyumba hiyo, ulikuwa unamlidia mtoto ama mlikuwa mnakaa kwa nyumba?
Ilikuwa boma, ilikuwa kwake. Ilikuwa rentals ya 2 bedroom.
Oh, we unaachwa na mtoto akienda kazini.
Mimi aliniambia naenda kutafuta pesa. After that akatuacha for 2 good years.
Na huyo mtoto tu.
Eh, alikuwa aliangalia huyo mtoto for 2 good years. Then from that akaenda missing. I think hapo ndio mlipatana na yeye. Alituacha akaniachia mtoto wake. Na sasa hiyo si mtoto wangu.
Aliacha huyo mtoto akiwa na miaka 2.
Eh.
Sasa anaonekana mtoto ako na 17, 19 years.
Sasa ndio anajitokeza.
So, alipotea for 17 years, anakuja kusema mtoto ni wangu. So nadhani after alipotea ndio mliweza kupatana na yeye. Na hakukuambia alikuwa na bibi.
Ah, jai niambia.
Wewe ongea
Na wewe ulikuwa unanidanganya.
Hata nyumbani hawajui.
Ulikuwa unanidanganya.
Mimi nakwambia hivyo.
Ulikuwa unanitaka.
Ngoja niulize wewe maswali. Wewe unaingilia familia yangu. Ni kama unajua sana.
Haya, ndio hiyo ongea nayo. Sasa wewe mwenyewe uongee.
Si utuambie.
Si uongei. Si unataka wewe uongei. Wacha mimi nikuongeleshe. Director, tusonge hivi. Songe huku. Eh.
Hai.
Songa hapo mama.
Sasa fanyeni hivi sababu sasa Nyinyi kila
Songa hivi. Songa hapa uongee. Ambia bibi yako, si mimi unaambia.
Mimi Hakuna kitu na muongelesha na mnaongea nini?
Ambia bibi yako.
Si nyinyi ndio alipigia simu akitoka nyumbani. So mimi naongea.
Wewe mbona hukumwambia ulikuwa?
Wewe
Wewe mbona after ulitoka mkapatana?
Mimi nampigia simu ya
Mbona hukumwambia umekuwa na bibi lakini akakufa?
My friend.
Na hukumwambia uko na mtoto mahali.
Ai. Mahali alikujia ndio mahali ataendea.
Hata bibi alishika wapi?
Mimi huko siko. Hapa siko.
Yaani Baba Sheila.
Wewe wacha mambo mengi.
You are two faced man eh? Uko na nyuso mbili.
Sasa wewe sasa ni Baba Sheila ama Baba Joshua?
Hao wote ni watoto wangu.
Unasema ni Joseph ama ni
Ni Joseph.
Hao wote ni watoto wangu.
Kitamulamba.
Lakini mbona hukumwambia?
Nikumwambia aje? Na sasa
Na nikakuuliza vizuri kama uko na familia nyingine. Ukakataa hiyo story.
Umemwambia. So
Ongea na mwambie ukweli sasa.
ni ukweli gani?
Uko ulikuwa na bibi na huyo mtoto.
Si amejua kila kitu. Ni nini mnataka kuni?
Na mbona Becky muishi na yeye, mulee
Ulikuwa unataka kuchukua
Fanya hivi.
mtoto.
Mimi hamtanipigia makelele.
Si ulikuwa umesema utachukua Becky mkae naye.
Ungechukua huyu.
Mnipigie makelele.
Mimi sikuwa nimekubali, alinilazimu.
Hey.
Kitu ameenda.
Wacha mambo na Wewe uko na bibi yako muoane na bibi yako muelewane.
Wachana na kitoo.
Nikuulize, anakuanga hivi
Kama mnaenda nyumbani
Huyu.
hivi venye yako anakuanga hivi, mnaishingi aje na huyu mtu kama
Mimi hata sikuwa najua, juu alikuwa anajifanya mzuri. Kumbe ni nyoka.
Wewe ongea na bibi yako.
Mnajua mimi alikuja akanidanganya,
Kama mnarudi nyumbani, mrudi nyumbani.
Mnaongea nini? Mnaongea kuhusu nini?
akaniambia hajawahi pata bibi mwingine.
Si alitaka kujua ukweli. Si ukweli ndio amejua.
Akasema anataka Sheila.
Niko na mtoto, Becky amekuja, amemwambia kila kitu.
Ameona zile shida tumepitia na Sheila, anataka kuchip in as my husband.
Hakuna kitu kingine mimi naongea. Sasa yeye ndiye ataamua.
Hivyo tu ndio alisema, alinipea hizo conditions.
Ile lakini nimemwambia ile njia alikuja nayo ndio anaenda nayo.
Hizo ndio conditions nilipewa.
Sasa wewe hutaki story zake.
Nini?
Hutaki bibi yako.
Mimi nilimuita.
Haya, mwambie basi.
Mimi nilimuita.
Si umwambie.
Si nimemwambia. Mimi sikumuita.
Ukaniambia aje?
Mimi nilikuita.
Hata kama hukuniita, unasema ati ulimwambia, ukaniambia.
Eh. Ulinipigia simu ukaniambia unakuja.
Si lazima ati nikupigie.
Basi sawa.
Haki ya Mungu, ulikuwa unasema tuishi na wewe, ungenitreat venye una treat hivi bibi yako.
Hivyo tu.
Kama huyu ni bibi yake mwenye ako naye na watoto.
Ungenifanyia hivyo.
Eh.
Na mimi
Ako
Hata sijaisikia ati
ungeniangalia aje?
muulize.
sijaijua ati kuna bibi alishakufa kwake.
Namutreat vibaya. Ah, mwambie huko nyumbani ako na shida. Ako
Unamuongelesha aje hapa surely?
Eh.
Mimi unaniona aje?
Si ni kukosa adabu.
Sasa nimejua uko na bibi mwingine, mimi utanipeleka wapi?
Eh.
Unanipeleka wapi? Eh?
Mimi sitaki makelele. Mimi sitaki makelele.
Utanipeleka wapi? Sasa umetuamulia aje mimi na Sheila? Uko na familia ingine? Unataka aje?
Mtoto mdogo naye ndio huyu.
Analia.
Eh.
Hebu ona.
Usimame na yeye pale. Lakini sitaki aingie kwa kamera. Analia, anasumbua. Unaona? Analia vibaya sana. Mr. Dickson, chukua mtoto wako.
Hata enda ushike mtoto. Wewe huko tu.
Hata hujashika mtoto, ametoka ushago, ametravel, amekuja na hata una
Mama yake aliniambia.
Hata nilikwambia, kwani lazima nikwambie? Ile maneno niliona kwa nini kwa TikTok. Hata singeweza kumwambia hata kitu.
Haya, mimi kenye naweza kuwashua, mimi sina uhusiano na huyu.
Eh.
Mimi kitu tu yenye ninakuwa involved na yeye ni Sheila, mtoto wake. Hiyo naweza kuwashua. Unaona, hakuna kitu kingine, hakuna uhusiano yoyote. Yeye ndiye ako na hiyo mafikira, si mimi.
Sasa huyo mnaita Sheila mmemwacha wapi?
Sheila ako home. Na mtayarisha.
Mama, hatuwezi ingia Sheila kwa hii mambo.
Eh.
Sheila asijaribu kukanyaga kwa hii mambo, sawa?
Chunga huyo mtoto.
Sitaki hata mtoto akuje kwa sababu ya hiyo nini. Nataka uongee huko na hao.
Haina shida.
Naam, ongea na wao, huyu mtoto mimi nimshike. Sitaki aonekane kwa kamera. Sheila asiletwe kwa hii mambo sababu we ongea na hao wawili. Sheila simtaki kwa hii kamera tena. Becky, Sheila anafaa aende shule asome.
Nakuuliza. Nakuuliza.
Wachana Sheila kuonekana kwa hii kamera.
Ni nini tunaongelelea ingine?
Wewe umemaliza kila kitu.
Alitaka kujua ukweli. Amejua ukweli.
Haya, mwambie sasa after amejua ukweli unapanga aje?
Asa sasa unatutakia aje?
Unapanga aje?
Kupanga nini?
Ni huyu, ni huyu ama ni nani?
Unatutakia aje?
Kupanga nini? Hapa hakuna kitu napanga.
Si ulikuwa umesema uchukue.
Ama ulikuwa unanidanganya?
Si ulikuwa umesema unataka huyu mlee Sheila.
Sikiza.
Na nilikushuku.
Sasa hapa kuna bibi yako.
Sikiza.
Huyu mtu
Sasa unataka bibi
Huyu ni
nilimshuku.
yako ama unataka huyu?
mkora. Hata nimekuja kujua ni mkora huyu.
Sasa huyu utampeleka hadi ako na katoto kadogo.
Eh, katoto kadogo.
Mimi afadhali mimi Sheila ni mkubwa.
Eh.
Huyu ako na kadogo.
So mnatakaje?
Wewe ndio unaamua unataka aje?
Tunataka aje? Wewe ndio unaamua.
Kuamua aje?
Amua unataka nini? Huyu ni bibi yako na ulikuwa unataka huyu.
Eh, unataka aje?
Unataka huyu ama ni huyu?
Ama huyu.
Nani alimuita nyumbani?
Amua.
Eh.
Ha?
Nani alimuita?
Wachana na kuitwa nyumbani. Juu hii Nairobi si Amerika.
Dickson, wachana na mambo ya kuitwa nyumbani.
Nairobi watu wanakujanga.
Yeye alitaka kujua ukweli gani?
Kati nini inaendelea kati yako na huyu?
Ya, na yeye na huyu.
Na si amejua.
Baada ya ameona.
Na si amejua.
Kunaendelea aje? Sasa sijajua vizuri.
Hapo after hapo hujamuelezea kila kitu.
Eh, sijajua mimi.
Mimi hakuna kitu namuelezea. Mimi nimemwambia hivi niko
Wewe ni bwana ya huyu.
Huyu si bwana yangu. Nimekwambia kuna uhusiano wote mimi
Hata nikuambie.
Na sasa ananiambia nimejua, nimejua nini?
na yeye.
Wacha nikuambie hivi. Unasema Mama Joseph.
Si ile kitu uliona kwa TikTok ndio ulitaka kujua.
Mama Joseph.
Si ndio hiyo umejua.
Eh.
Sasa ni
Huyu alikuwa, unaona huyu alikuwa anafanyia huyu kazi kitambo.
Mm. Mm.
Na huyu alikuanga na bibi na amesema alikuwa anaishi kwa one bedroom.
Mm.
Na venye alikuanga pale, bibi ya huyu akakufa. Na venye alikufa alikuwa na katoto kadogo. Huyu akaweza kukaa na huyu kwa miaka 2, yule mtoto akafika miaka 2. After hapo huyu akatoka akasema aenda kutafuta kazi. Na after kwenda kutafuta kazi amekaa miaka 17 hajawahi rudi. Ndio amekuja amepata kuna huyo mtoto wake mwenye Sheila. Ndio ameanza kuongea kumbe ni mtoto wake after 17 years na alimwacha akiwa na miaka 2. Umeona? So hapo ndio kuna shida. Na huyu hakuanga amesema ati ako na bibi nyumbani. Tulimuuliza akasema hana bibi. Na alikuwa anataka tena aoe huyu. Hakuwa amemwambia ako na bibi. Alafu pia wewe hakuwa amekuambia ako na bibi, ako na mtoto mahali na bibi yake alikufa.
kwani wewe unafuatiliaje mambo ya nyumbani?
Wewe si ulikuwa unasema maneno? Kama unafikiri tunajua.
Sasa nani ajui story yote saa hii?
Nani ajui story sahi?
Nani saa hii ajui?
Unakuwa kiherehere kwa maneno yangu sasa wewe ndio unajua kueleza sana.
Si umeshinda. Wewe ni mwanaume mwenye uwezi elezea bibi yako, si uache nikuelezee kama uwezi elezea bibi yako.
Unajua kueleza sana. So unataka kueleza alafu ndio mchukue.
Na anajifanyanga mzuri.
Unataka kueleza ndio mchukue ama?
Anajifanyaga mzuri sana.
Alikuja hapa akanipiga Kiswahili.
Yaani naona
Eh, vile ana bibi.
Kiswahili.
ameeleza sana.
Hata hajaioa alikuwa
Sasa kitamuramba.
Amejua mpaka ya kwangu mpaka ya chini ya kitanda. So unamueleza ndio mchukue ama?
Unataka ajue mpaka ya wapi na wapi? Unasema amejua mpaka ya kitanda na kwingine wapi?
Ah, msiniletee bwana.
Wewe unataka kugawa kila mtu.
Eh.
Kwani unataka kunigawa kwa kila mtu?
Kama unataka kuwachukua wote, sema
Hakuna kitu naongelelea hapo.
Niambie saa hii ukweli kama unatuchukua wote, nikae nikijua bwana yangu ako na bibi mwingine ama nianje?
Lakini mimi anitoe kwa hesabu. Mimi asiniweke
Hata nakuangalia hivi najiuliza, unaweza taka kuolewa na huyu?
Hakuna kitu naongea. Hakuna kitu.
Ongea, kuja uongee.
Hakuna kitu naongea.
Acha umang'aa.
Naongea nini sasa? Naongea nini? Naongea nini? Mnataka niongee nini? Mnataka niseme nini? Yeye alisema anataka mwenyewe alikuwa anataka kujua kila kitu. Si ndio yeye amejua? So kuna kitu kingine nini?
Haya, huyu ni bibi yako. Huyu ni bibi yako.
Uliona nikimkana?
Ni bibi yako, si ni kweli?
Wewe uliona nikimkana?
Haya, na huyu unapanga nini? Kwa sababu ulikuwa unasema
Nini?
Na mimi ni nani kwako?
Pia alikuwa mlezi wa mtoto.
Haya, si ulikuwa unataka muoane naye.
Nini?
Sasa mtaendelea kuoana ama utaenda na huyu?
Nyinyi ndio mnataka kuniamulia.
Si mimi nakuuliza swali.
Eh, si tunataka utuambie ukweli.
Nyinyi ndio mnataka kuniamulia.
Kama unaenda
Ukweli ndio tunataka.
Nyinyi ndio mnataka kuniamulia.
Wewe uko tayari kurudi ushago?
Mimi
Wapi?
Uko tayari kurudi ushago? Becky, uko tayari kwenda na huyu?
Eh?
Uko tayari kwenda na huyu?
Tunaenda naye wapi? Tunaenda naye wapi?
Hata mimi niende wapi? Ushago.
Hata anauliza
Kulima Kulima ngano ama nyama?
Unaenda ushago.
Kulima ngano ama nyama?
Mfuate kwenye anaenda.
Ah, ah.
Kwenye anaenda.
Eh?
Wewe, sitaki kelele.
Labda kuna bibi mwingine.
Hakuna.
Mfuate kwenye anaenda.
Sikiza.
Mimi nauliza, niende ushago nikalime nyama ama ngano?
Kwenye
So wewe uende ushago.
Mimi Ah, tunakaa na yeye.
Unakaa na yeye. Bibi yako mnakaa na yeye.
Eh.
Si umeshindwa kuamua.
Wewe ndio unaniamulia.
Mimi ndakuamulia, mnakaa na bibi yako.
Wewe ndio unaniamulia.
Kama hii ndio mchezo unafanyanga huko Ukae na bibi yako.
Tunakaa na yeye. Eh.
Eh, mnajua mahali
Kama Nairobi,
Tunakaa na yeye.
swali, unajua mahali nakaa?
Haina shida.
Nitajua leo.
Tunajua.
Nitajua leo. Nitajua leo.
Mnaniletea kelele.
Eh, nitajua.
Mama tutakupeleka, tunajua.
Siendi pahali, siendi ushago.
Fanya hivi.
Nilitoa Lia.
Fanya hivi. Swali ni si ulikuja kwa Kito.
Eh. Eh.
Sasa ukimaliza sababu umeshajua ukweli.
Unashinda kushinda ukitaja Kito Kito, unamtajia nini?
Sikiza. Ndio nasema sasa ukishamaliza umejua ukweli, umeongea na Becky, hiyo ndio imekulete basi.
Eh.
Sasa ukimaliza jipange. Mimi nimesema hivyo na ninaenda. Nimesema hivyo na nimemaliza. Ah, mimi nimemaliza.
Unataka kwenda wapi?
Mimi Sina mambo ingine.
Kwani wewe ni mwizi?
Huyu ni bibi ya Kito.
Eh.
Hiyo sitaki kujua.
Huyu ni bibi ya Kito.
Eh.
Ai,
Si tunaenda tu, kwani kuna shida?
Hapana, ni nini?
Eh?
Unasema unaenda, huyu ni bibi ya Kito, unasema ende kwa Kito.
Si tunaenda.
Wewe chukua
Huyu si bibi ya Kito.
Chukua mtoto wako.
Haya, enda na mtoto, chukua mtoto wako.
Eh, achukue na mtoto aende na yeye.
Chukua mtoto.
Chukua mtoto uende.
Chukua, unakana mpaka mtoto.
Anakana mpaka mtoto.
Sio ni mwizi. Anakaa kama mwizi.
Sasa tufanye aje?
Hata tufanye aje? Naenda mpaka huko kwake. Eh, nitajua leo.
Kito, kwenye tuliendea Liam.
Tumpeleke.
Tunampeleka. Haizi ama na
Hami na usiku moja.
Mtoto wake tutafanya.
Angalia vile mtoto ni katoto kazuri. Yako tuko ni kurukaruka tu. Mama Joseph, wewe umesikia vile mambo iko.
Yes. Eh.
Na huyo ndio bwana yako. Mimi sijui kama hivyo ndio mnaishingi na yeye, mimi sijui. Wewe ndio unajua wanasemanga mtu ndiye anajua tabia za mtu wake. Sasa sisi kama hatujui kama hivyo ndio anakuanga ama sio hivyo. Labda wewe tuambie sasa after hapo unapanga aje, kwa sababu yeye amesema urudi kwa Kito. Na sisi ulikuja hapa kwa sababu ulikuwa unataka kujua ukweli. Na nadhani mpaka sasa hivi umejua ukweli. Sasa wewe unafikiriaje?
Mimi hakuna pahali naenda. Na hata Gishagi sirudi. Kama hivyo ndivyo kunaendeleanga, mimi hakuna pahali naenda.
Uko na watoto wangapi na yeye?
Mimi niko na watoto tatu.
Mlikuwa mmeoana for how long?
Kutoka 2010.
Kutokea 2010.
Eh.
Na hakuwa amekuambia kama ako na bibi?
Ajai niambia, hata sijai sikia fununu.
Na mtoto? Na hata mtoto?
Hata mtoto sijai sikia. Hata bibi kukufa hivyo mnasema ati bibi alikufa. Sijai sikia masisi ya bibi. Ah ah.
Mimi hata nimeshtuka, mimi hata sikuwa najua kuna bibi.
Acha mtoto akae. Mmefikishana wapi sasa?
Sasa Umeona wako?
Nilikuwa najaribu kumuuliza kama mai mwambie kitu yote, labda ako na bibi, alikuwa na bibi akakufa, na kama pia alimwambia ako na mtoto.
Hajai niambia. Eh ah.
Aya, kuja usimame hapa. Mtoto wako amenichafua chafua, angalia. Hebu akae pale. Mama kuja usimame hapa. Becky kuja usimame hapa. Kuja usimame hapa ndo tuweze kuongeleshana. Simameni tu hapa tuongeleshane kidogo. Sasa tufanye aje? Mimi kitu naona, mama, mimi najua maybe uko na hasira na huyu.
Eh.
Na huenda huyu hana ubaya na wewe. Si ni ukweli? Najua umetoka ushako kama umewaka moto. Lakini wanasemanga kuwa na uamuzi wa kujiamulia haunanga maana.
Yani wewe unajiamulia, you are just mtu unajicompletia maneno. That is not good. Umenielewa?
Mm.
Na sembuse huyu hajajua venye mambo iko na hamjaelewana. Can I give you just a good time mkae chini, maybe nyinyi wenyewe muongeleshane, ndio wewe mwambie uamuzi wako, usikuwe na crutch na yeye pia yeye akwambie uamuzi wake, alafu kila mtu akae na amani, kwa sababu mimi sitaki mkuwe na crutch na Becky na sitaki Becky akuwe na crutch na wewe. Umenielewa?
Mm.
Sababu ya huyu mtu maybe anataka kuwagonganisha. Najua ni bwanako, lakini si bwana ya huyu na si boyfriend ya huyu. Umenielewa? So kama Becky atakaa tu chini kwa sababu yeye ndiye amelea huyu mtoto, akuneretie tu ka story kadogo. Then from there wewe ukuwe na uamuzi wako, pia yeye akuwe na uamuzi wake na tumalizie hiyo mambo hapa. Ama niaje ndugu yangu? Ama niaje mafans zangu oye? Ndio wasikuwe na nini? Na crutch between the two. Uko na swali?
Ah, huyu kwanza niambie ukweli kama wako na kakitu na huyo na Dickson ama
So far hawana kakitu.
Angekuwa nako mama Unaona haja react kitu yote.
Hebu ni nini tu kidogo.
Eh.
Umeona? Umesikia, mimi sina uhusiano na watu, hata sikuwa nataka kumuona. Kwanza niko na hasira na yeye sana. Juu aliniacha huyu mtoto, acha nikwambie huyo Sheila, si mtoto wangu. Mimi nikufanya nikuachiwa. Akaniambia, "Becky, niangalie huyu mtoto nini nitafute nini? Chakula mkulange." Mimi nikaitikia juu nilikuwa ninafanya kazi kwake kwa nyumba. Huyo bibi yake huyo mwingine, huyo Zelfa, before age. Sa, responsibility ilikuwa yangu. Akatu support for 2 good years. Hadi mtoto akafika 2 years.
Okay. Mama wewe, swali ningependa kukuuliza. Huyu mzee unamjua kindani. Ananga ubaya?
Hanaga ubaya, na hata akikuja home yeye ndio wa kwanza kwenda kwa kanisa, ndiye anafikaga mbele. Sasa mimi hata nimestuka sana kuona hii maneno. Nimestuka kuona hii maneno.
So mama, tufanye hivi. Sababu Becky, cool down. Najua umepelekwa nini hapa. Mama, cool down.
Ah, hata mi sina mambo.
Hauna ubaya.
Mimi nilikuwa na iwe hata afadhali mngenipea hii
Ndio uweze tu kumexplainia vizuri venye mambo yamekuwa. Sio ndugu yangu Makasi? Mimi sasa lingine mimi nimesema whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, watu tu wakae chini waongeleshane ama wasimame tu mahali waongeleshane wao kwa wao. Wasoti mambo ndo wasikuwe na kirachi. Mimi nimesema thank you. Na tupatane next time. Bye bye.